Awali ya yote, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunatambua umuhimu na ugumu wa hii mechi, mechi kubwa na mechi yenye ushindani. Tumeiandaa vizuri yale yote ambayo tumefundishwa na walimu wetu. Tunaamini mchezo wa kesho tutapata matokeo. Pressure kwa wachezaji hamna, ila kikubwa wachezaji wana hali na chemistry ya timu ipo vizuri. Kikubwa ni kupambana. Sisi tunawaahidi mashabiki wa JKT Queens wote, kesho wachezaji wote tutajipambania kwa damu na jasho kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu. Pointi tatu sisi ndo zinazotutambulisha pale juu katika msimamo. Kwa hiyo tunaahidi mashabiki na wapenzi wote wa JKT Queens kesho jitokeze ili waje kutusupport timu yao.
Sawa. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini kubwa wachezaji wako katika hali nzuri, kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya mechi hiyo. Kwa hiyo sisi kama JKT tumejipanga, tunajua umuhimu wa hiyo mechi. Endapo sisi tutapata alama tatu, basi tutaenda kukaa pale juu, na tumejipanga kwa kuchukua hizo alama tatu. Kwa hiyo sisi kubwa tunasubiri siku ya kesho.
Mbio zinaendelea kwa tofauti ya alama mbili. Ukipata ushindi katika mchezo wa kesho, maana yake ni kwamba unakaa juu na mbio zinaendelea tena kuhakikisha kwamba pengine unakwenda kuchukua ubingwa 2024 2025. Unamtazamaje mpinzani wako Simba Queens?
Simba Queens ni timu nzuri, naamini na wao wako katika harakati hizo. Kwa hiyo mimi kama JKT nimejua nakwenda kucheza na nani, kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha nakwenda kukamata zile alama tatu pale ili na mimi niweze kuwa juu kuendelea kuongoza msimamo wa ligi.